Wakad shuri'at sadaqatu, na hakika imewekwa sheria jambo la kutoa sadaka, ligharadaini jalilaini, kwa malengo mawili ambayo ni makubwa. Jambo la kutoa sadaka limewekwa ndani ya Uislamu kwa malengo mawili ambayo ni makubwa. Ahaduhuma, mojawapo katika malengo hayo, saddu khallati lmuslimina wa hajatihim, ni kuziba yale mapengo mapungufu ya Waislamu na kutekeleza haja zao. Unapotoa sadaka huwa umemsaidia Muislamu mwenzako. Mfano mathalan, Muislamu mwenzako amekufuata, Sheikh, salamu alaikum. Wa alaikum salam, wallahi tangu jana watoto wangu hawajapata chochote, mpaka sasa hivi hata sielewi nitakwenda wapi. Allah jalla fi ula amenipa ilhamu ya kuja kwako, na hisi ndugu yangu utanisaidia. Usianze kuhoji, usianze kujadili, umepita nyumba ngapi, umeona wangapi, mpaka ukaja kwangu hapa. Wewe haukuwaona hao kama wanastahiki kuombwa, mpaka leo nakuja kuniomba mimi? Hapana Sheikh, maadamu Allah jalla fi ula amemleta kwako, unacho msaidie. Kama hauna mwambie maneno mazuri, usimkatishe tamaa. Huu ndio Uislamu ambavyo unavyotaka. Man satara musliman satarahu Allahu yauma alqiyama, yule ambaye atamstiri, kumlinda, kumuhifadhi muislamu mwenzake, basi Allah jalla fi ula atakwenda kumstiri na kumlinda na kumuhifadhi na mambo ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo msaidie ndugu yako kama yule. Lakini pia ndugu yangu katika imani, inapokuwa mambo yako hayaendi, mambo hayawi sawa, mambo yamefungamana, yamezongana, toa sadaka kwa wingi. Kutoa sadaka sio kwenda kutoa mamilioni ya pesa shekhe. Una uwezo wa kununua hata peremende za 50 ukaamua kuwapa watoto, ni sadaka shekhe, ili Allah jalla fi ula aweze kukufungulia mambo yako. Lakini sio una uwezo wa kutoa sadaka 100,000 leo unakwenda kununua peremende za 50. Hapana shekhe, toa kwa kadiri Allah jalla fi ula alichokujalia nacho. Kwa hiyo katika hikma mojawapo ya kuwekwa jambo la sadaka ni kuziba ile mianya na mapengo ya Waislamu ambao wana shida na dhiki, ili tuweze kuwatatulia matatizo yao. Wathani, na vile vile hikma ya pili ya sadaka, maunatul islami, ni kuusaidia Uislamu, wa ta'yiduhu, na kuunga mkono Uislamu. Wakad jaat nususun kathira, na zimekuja dalili nyingi, wa atharun adida, na vile vile athari nyingi, tubayinu fadaila hadhihi alibadati aljalila, ambazo zinabainisha ubora wa hili jambo ambalo ni tukufu, wa atharaha, na athari yake mbalimbali kwa wale ambao wanatoa hizi sadaka. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man tasaddaka biadli tamratin, yule ambaye atatoa sadaka sawa sawa na ile tende ambayo unayoiona ndogo wewe, yule ambaye atatoa sadaka usawa wa ile tende ambayo unayokula wakati wa jioni wa Ramadhani, ikiwa wakati umefika wa kula, min kasbin tayyibin, kutokamana na riziki ambayo iliyokuwa ya halali. Wala yakbalu Allahu illa tayyiba, na wala Allah hakubali sadaka ya mwanadamu isipokuwa sadaka ambayo inayotokamana na chumo na riziki ya halali. Fa inna Allaha yataqabbaluha biyamini, hakika Mwenyezi Mungu ile sadaka yako anaikubali kwa mkono wake wa kulia, bali mikono yote ya Allah ni mikono ya kulia, hana mkono wa kushoto. Hiyo ndio sifa yake. Usije ukasema kumbe ana mkono wa kushoto. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Allah hana mfanano wa chochote, hafanani na kitu chochote, ila anasikia na anaona vile vile. Kwa yule ambaye mwenye kutoa sadaka Ambayo inatokamana na riziki ya halali, na wala Allah hakubali sadaka isipokuwa inayotokamana na riziki ya halali. Fa inna Allaha yatakabbaluha biyamini, Allah anaikubali hiyo sadaka kwa mkono wake wa kulia. Thumma yurabbiha lisahibiha, kisha ile sadaka Mwenyezi Mungu anaikuza kwa yule ambaye aliyetoa sadaka. Kama yurabbi ahadukum fuluwahu, kama mmoja wenu anavyoamua kumlea na kumfuga yule ndama wake, awe wa farasi wa ng'ombe, hata takuna mithla aljabali, Allah anaikuza ile sadaka inafika mfano wake kama wa mlima au jabali. Allahu akbar. Lakini leo maa alasafi shadid, jambo la kutoa sadaka watu hawalitaki kabisa, Shekhe. Imani ambayo tuliowekwa na sheitani, ashaitanu yaidukum lfakra, sheitani ndio ambaye anawaahidi Waislamu ufukara. Sasa ile imani ambayo tumetiwa na huyu sheitani, shekhe bana, ukitoa si wajua una 2000 hapo, ukitoa hiyo 500 wewe huoni zimepungua, itakuwa ni 1500, haijakuwa 2000 tena. Ukitoa 1000 shekhe, huoni umebaki na 1000 shekhe. Lau kama ungekuwa wajua fadhila na ubora wa kutoa sadaka ni nini unapata amama Allah, wallahi usingekuwa mchoyo wa kutoa sadaka. Hebu chukua mfano mmoja tu. Kila siku ambayo inachomoza jua ndani ya dunia hii kuna malaika wawili huwa wanateremka. Mmoja malaika anasema, Allahumma a'ti munfikan khalafa, Mwenyezi Mungu mpe yule mwenye sifa ya kutoa, mwenye sifa ya sadaka, anaangalia watu mayatima, wajane, mafukara, wanyonge, mpe badala kwa kile anachokitoa. Maana yake wakati anatoa, Allah mtayarishie riziki ambayo ni kubwa, ili kesho awasaidie na wengine. Hiyo ni dua shekhe ya malaika. Lakini yule ambaye ni bakhili, kuna malaika na yeye anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Mwenyezi Mungu, yule bakhili mwenye mkono wa birika hataki kusaidia watu, watu wanagonga milango wanawafukuza kama mbwa, mpe uharibifu wa mali yake. Na ndio maana waweza kumuona mtu alikuwa nazo, kisha dakika chache wamkuta kaporomoka. Vipi shekhe? Alikuwa ni bakhili. Mbaya zaidi yule ambaye anayekuwa ni mchoyo, hataki kutoa zaka wala sadaka, Allah anampa mtihani. Mtihani wenyewe anampa ni upi? Bisailin, waombaji. Shekhe, yule ambaye ni bakhili huwa wale waombaji hawatoki dukani kwake, hawatoki nyumbani kwake. Saidia, saidia, wewe si bakhili, Allah anakuletea tu mitihani, na kila unapowafukuza unatengeneza maswali amama Allah. Siku ya Kiyama Allah atakuuliza, ewe mja wangu, mimi nilikuwa na njaa, mbona wakati nikiwa na njaa haukunilisha? Ah, hivi na maana Mwenyezi Mungu anakula? La, hali ila atamwambia mja wangu fulani alikuja mlangoni kwako, alikuwa na njaa, kwa nini haukumlisha? Ina maana la ungemlisha yule ndiyo ungenilisha mimi. Kwa hiyo kutoa sadaka ni jambo zuri, lakini leo watu wanalikwepa shekhe. Wewe angalia misikitini tu shekhe, imamu asimame atangaze salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, alaikum salam. Basi ndugu waumini, choo kule kimeblock, alikuwa tunahitaji 5,000 kwa ajili ya kutengeneza choo. Angalia yule ambaye atatoa sadaka yake shekhe. Mtu ana uwezo wa kutoa 2,000 apeleka kwa imamu pale shilingi 5 ama shilingi 10. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndani ya siku 10 hizi za mwezi wa Dhulhijja tunatakiwa jambo la sadaka tulifanye kwa wingi. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 1410. Muslim kaipokea kwa nambari 1014. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1152.